Sasa katika chama na katika kipindi hicho cha uchaguzi definitely kuna makundi. Nyie wote mnajua kwamba makamu mwenyekiti amegombea yuko upande ule, mwenyekiti wa chama amegombea, wamegombea nafasi moja. Sisi pia tumegombea na ndugu yangu Heche amegombea. Kwa hiyo mambo ni mengi katika kila upande, na press conference zimekuwa nyingi. Bahati mbaya sana sisi ni wastaarabu, tunakaaga kimya sana, sababu wahenga walisema kwamba hata ukimya pia wakati mwingine ni jawabu, lakini kuna wakati tunalazimika kuzungumza kwa sababu wapo viongozi wenzetu wanaoamini wao ni wasafi sana au wao ni watu wangwana sana, mithili ya kuwa mdogo wake na Yesu Kristo. Sasa wengine wametutukana sana, wengine wamekibagaza chama sana. Kwa hiyo tunalazimika na sisi kuja kusema yale tunayoyajua. Nianze kwa ku pledge kabisa kwamba sisi katika kampeni yetu, na hata Mwanza nilisema, sitaruhusu au sita encourage mtu yote anayetuunga mkono, anayeniunga mkono kwenda kumtukana mtu mwingine. Kwa sababu mwisho wa siku huu uchaguzi utaisha tarehe 21. Kuna tarehe 22, kuna tarehe 23, kuna tarehe 24 na maisha yatasonga. Leo ukimtukana mtu sana, alafu mwaka huu tu kwenye uchaguzi anataka kugombea urais, lakini mmeshamtukana sana, nyie mtaendaje kumsafisha huko? Leo ukimtukana mtu sana, alafu kesho anakuwa makamu mwenyekiti wa chama au anakuwa mwenyekiti wa chama taifa, unaendaje kufanya naye kazi? Kwa mimi, kwa ustaarabu ule ule, kama yupo mtu anayeniunga mkono popote pale, ukimtukana mtu fanye mimi wenje kuwa msafi au muungwana. Kwa hiyo tufanye kampeni ya kistaarabu, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga chama kimoja. Marafiki zangu wote, Lissu, Lema, Heche, wote wamekiri kwa nyakati tofauti tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu. Kwa nyakati tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu, na hata leo nimemsikiliza Lissu akiwa Clouds FM anasema mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga about 360 nikakimbia. Sikia anasema. Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu. Na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022, ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain. Na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka.
Ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama, Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na join the chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za join the chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, tuende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyo inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya kuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama si uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama si uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuni mchunganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana nini? Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa.